Suleiman Abdalla Ali ni mkazi wa Jojo Mchanga Mdogo, na hili tokeo lililotokea leo kusema kweli limetukustukisha wingi sana, kwa sababu ni tokeo ambalo si la kiungwana, na huyu anayeuawa mimi ni ndugu yangu, mwanangu wa babu yangu, na mimi nilipigiwa simu niko Hindi mida kama saa 1 kama kuna mtoto anaitwa Hamadi Othmani Madenjani kwamba anapigwa sana na watu waliokuwa hawajulikaniki ni kina nani.
Mwambie azime kwanza pikipiki hapo.
Kwa hiyo mimi nikawasha pikipiki yangu nikaja, nilipokuja maiti kashanyooshwa hapo, tukachukua nguo tukamfunika, lakini waliokumpiga hatukumjua ni kina nani. Kwa hiyo na ilikuwa natoka mjini Wingwi nyumbani, gari kamwacha Madenjani saa 1 hiyo za usiku, anasubiri usafiri ili arudi zake nyumbani. Kulingana ni mgeni hawamjui, kuna wasalimia wema wakamshambulia kwa kumpiga, na huyo marehemu akatoa kauli kabisa, akasema kwamba mimi jamani ni Hamadi Othmani na nyumbani ni Jojo, naomba msini dhulumu, msiniue, unifahamu. Jamaa akakubali, wakamuua. Tulipokuja sisi kashakufa kubwa, tukafunika maiti wetu, tukasubiri serikali ije ndio yenye maamuzi ya mwisho.
Hebu labda utuelezee, labda umesikia labda kwa chanzo hasa ni kitu gani mpaka kwa.
Chanzo kikubwa ni kwamba tulivyosikia jana kwamba hapa Madenjani kuna mtu alitolewa, alikamatwa bega akatolewa nyeti, unifahamu. Sasa lile jambo la kutolewa nyeti likatahuriki sana hapa Madenjani na vijiji vingine. Kwa hiyo kulingana huyu ni mgeni, na mida ya saa 1 wakaona kwamba hapana, huyu ni mgeni, ni mtu wa bara, wakaona wamshambulie kwa kumpiga, lakini kwa kusema kweli wamemuonea, kwa sababu ni kijana wetu, ni ndugu yetu, na kaja jana tu kwa harusi na kesho ilikuwa na safiri.
Masuala kama haya kwanza, masuala kama haya mimi mwenyewe nilipopata habari kwamba kuna matokeo sasa hivi wanaume wanatolewa tupu, kwa mimi nilikuwa mimi siamini, ila mpaka kufika siku hii leo ya asubuhi, mheshimiwa shehe wangu huyo akanipigia simu akanambia, je, una matokeo gani unaoyasikia kwamba Chwale pana kitu gani kimetokeza? Nikamwambia mimi sina ripoti hata aina moja. Akanambia napata habari kwamba kuna mtu ametolewa ume. Nani? Mtoto wa Ali Hamadi Mchanjo. Sasa akanambia nenda kwenye matokeo ukahakikishe, je, ni kweli yametolewa maume yake huyo kijana? Basi mimi nikatoka moja kwa moja nikaja mpaka nyumbani pao hapo, nikapiga hodi, yumo, nikasalimia naye, nikamwambia pole sana, yupo mama yake, yupo babake, yupo mke wake, wapo madada zake. Nikamwambia hebu baba, hebu nielezee, hebu matokeo gani jana yametokea? Asema mimi kutoka jana saa 3 za usiku walikuja vijana wawili ninapouza chipsi hapa Madenjani, walikuwa wana baskeli za CCM. Ni kwamba tayari wakauliza chipsi zipo? Nikamwambia zipo, tunatufungie basi za shilingi 1000. Haya, mmoja akasema ameweka baskeli pembezoni, alafu na wengine tayari anatoa chips zile. Ikabidi moja kwa moja tayari baada ya kutoa chips zile akakabidhi shilingi 1000. Kukabidhi 1000, yule kijana akanambia hapo hapo tayari kupokea tu na utaka mkono ushayayuka na taka ume ushapotea. Haya, kwamba umepotea mpaka sasa hivi, je, uko vile vile? Akasema hali imerudi. Mmoja kuna shemeji yake mbunge akamwambia sema vizuri, hakikisha vizuri, uume umo kweli au hamna? Akasema hali imerudi. Kwa vile mimi nikarudi moja kwa moja mpaka kwa sheha wangu. Nilipofika hayuko, akaniambia yuko chake. Sheha tayari akaniambia kwamba tunataka namba yake ya simu airushie ili tunatake maelezo, je, kweli uume anao au hana? Kwa hiyo tayari akapigiwa simu sheha, namba ikamfika, nikamwambia namba inaomalizia 05 ni kwamba ndio ya huyo kijana, kwa vile nawe zidi kumuuliza. Basi mimi iliyofika time hiyo mimi nilitoka mke zangu pandani. Kufika magharibi nikasalia mbele huko, naingia hapo nyumbani naambiwa kuna matokeo yametokezea hapa Madenjani. Kuna jamaa anapigwa. Ila tena nilipokuja hapa maiti tayari amesha fariki na watu hawapo tena. Mimi kama mzee mimi nasema matokeo kama hayo si mazuri.
Sasa kama mzee matokeo kama.
Likitokeza tokezo kama hilo, kijana kwanza asipigwe, mtu asipigwe, sheha yupo, wajumbe wake wapo, ni kwamba tayari wale ndio walengwa kwamba wakabidhiwe huyu mtu kwamba kuna mambo ameyafanya, basi vituo vya polisi viko. Sasa ila twasikitika kwamba vijana kuweza kuchukua hatua kama hizo.
Na mimi nasema kwamba wanaochukua hatua ya kufanya hivi hawa pengine ni gurupu pengine la kihuni ndio waweza kulifanya, kwa sababu watu wengi kuua mtu anaogopa, ila hawa wahuni hawa wao wanaona kama ni kitu masihara. Sasa mimi nasema kwamba vijana, hatua kama hiyo wanaochukua kuuaua, iko si kitu kizuri, si kitu kile kinachopendeza, kinatusikitisha sana. Mimi kuambiwa ni mtoto wa Dr. Osmani, kwa kweli nimeona machozi yananitoka, nimesikitika sana. Hilo tokeo wanaolifanya kwa kweli si zuri. Mimi ushauri wangu nasema kwamba vijana wasichukue hatua kama hiyo. Vyombo vya sheria vipo, sheha yupo na wazee wapo. Hatua kuchukua mikononi ni kwamba matokeo yenyewe ni hasara, kwa sababu atakamatwa aliyemo na asiyekuwemo.
Asante.